Mwaka 2019 tulishuhudia kuzuka kwa beef kati ya warembo kwenye muziki wa nchini Kenya, Tanasha Donna pamoja na rapper wa kike Yung Bey T, ambaye from nowhere aliibuka na kumdiss Tanasha. Na sababu yake ilikuwa kwamba wakati Tanasha anaacha kuachia ngoma zake, alikuwa anaambatanisha na ki phrase ama kisentence kinachosema "Kenya to the world." Sasa kwa mujibu wa Yung Bey T ni kwamba hiyo ilikuwa ni phrase yake ama ilikuwa ni idea ambayo yeye alikuwa anaipush zaidi wakati anafanya ngoma. Kwa hiyo akaachia diss track yake ambayo aliipa jina la Don to the Donna, na akamdisi mle kwamba anabebwa na Diamond na kwamba anaandikiwa nyimbo na vitu vingi sana. Na kuna wakati vile vile aliandika kwenye Instagram akasema, "Someone tell Tanasha to stop wave riding." Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni beef kabisa, na Tanasha alijibu kwa kiasi fulani, ambapo aliandika post yake akisema kwamba "Too much hate in this world, jealousy is a disease. They all start beef over a phrase they think they invented when it has been used by so many artists in the 254. What is wrong with this world though? What happened to empowering one another?" Kwa alisema kwamba ni chuki tu ilianzishwa na kwamba huyu Yung Bey T alianza kumdiss kwa kitu ambacho tayari kilikuwa kinatumiwa na wasanii wengine nyuma. Well, so hiyo ni background kidogo ya kile kilichoendelea. Kwa hiyo kuanzia hapo mambo yamekuwa hivyo, lakini sasa naonekana ni kwamba tayari washamaliza na sasa hivi ni amani tu, na hii imedhihirika kwenye interview kadhaa nyuma, lakini sasa ni wazi kabisa katika posti hii hapa ambayo Tanasha ameweka Jumapili hii, ikimuonesha posti hii hapa yenye picha tatu. Unaona, ambapo katika caption aliandika tu "Next stop Paris Fashion Week for Mallet London, Tommy Mallet Abien Tot." Moja kati ya watu ambao wamecomment hapa ni Yung Bey T ambaye aliweka tu emoji hizo za kucheka zenye love juu. Halafu naona Tanasha akamjibu hapa kwa kuweka tu maua pamoja na love. Naona watu wamefurahi sana. Kwa mfano huyu amesema, "Oh, you are friends now." Mwingine anasema, "That song Donna was a bench, my ringtone, happy you guys are good." So unaona huyu vile vile anakumbuka kilichotokea nyuma. Kwa hiyo sasa hivi ni amani tu. Kama Yung Bey T ameweza kucomment kwa Tanasha na Tanasha kumjibu, hiyo ina maana kwamba ni amani tu. And kama ikitokea Yung Bey T akafanya kitu na Tanasha Donna, naamini huu muungano utatengeneza kitu kikubwa sana, kwa sababu mashabiki kipindi hicho waligawanyika kwa kiasi fulani. Lakini kwa sasa kuona kwamba Tanasha na Yung Bey T kama hivyo wanakomentiana is a good thing. Naamini kama wakija wakafanya jambo pamoja, kwa sababu Yung Bey T ni rapper na Tanasha vile vile ameonyesha uwezo wake wa kurap vile vile, so wanaweza waka exchange, wakaimba, wakarap pamoja, na wanaweza kutengeneza kitu kikubwa sana ambacho kitaleta ile maana sasa iliyogombanisha ya Kenya to the world. Ama unaonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.